Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, jambo kubwa nadhani wengi mnafahamu kabisa ni Baba Levo kuzungumza kwamba Asma ndio mke wake rasmi kabisa, halafu yule Mama Ruby ni mchepuko wake. Ni kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wengi na wadau mbalimbali wamemshangaa Bilevo Ba kwa kauli ambazo amezungumza. Nikaona pia Dingano hapa mwenye dingano zake atoe neno kidogo, nini mtizamo wake na alionaje Baba Levo kuzungumza yale maneno kwamba sasa hivi bwana mke wangu rasmi kabisa ni Asma wa Cheka Tu na Mama Ruby ni mchepuko. Wengi wakasema Bilevo Ba kama akachanganyikiwa hivi. Kwa hiyo twende moja kwa moja tumsikie MENEJA Dingano anazungumziaje mambo hayo mazito kutoka kwa Bilevo Ba, Chawa Promax wa Diamond Platnumz, au sio? Twenzetu hapo, na hii ni PTVTanzania.
Lakini labda niwakumbushe kitu kimoja. Niwakumbushe kitu kimoja. Ninavyosema hivi, upande wa pili mziki umeisha, nisikilizeni. Nakuja kwenye mada huko huko, ila nakuja kwanza huko. Nadhani mafansi tutanielewa. Upande wa pili mziki umeisha. Kwa kama mziki umeisha, unajua hapa katikati hapa mwaka umefunguliwa na Harmonize kama sikosei, Bongo Flava, ndio bana, kafungua gate ili kila mtu aingie. Ile nyimbo ya Marioo na Harmonize Away ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi imetibua upande wa pili na wasikilizani kule.
Away.
Away, sawa bana. Imeingia nyumbani kwa Diamond, imeingia nyumbani kwa Zuchu, imeingia nyumbani kwa Mbosso, imeingia nyumbani kwa Rayvanny, imeingia nyumbani kwa Baba Levo.
Hii away, hii away.
Hii Away ndio nakwambia, sawa. Hamna kinachofanyika sasa hivi. Baada ya hapo Harmonize, sawa bana, kaja na drama nyingine, yuko na Posh Queen. Sio, unanielewa? Kwa hiyo upepo, mziki, kila kitu. Na nilikwambia na 2024 Harmonize atakuja kufanya mambo ambayo nyinyi mtuamini. Sawa? Nyimbo kashirikishwa tu, bala lake mmeona. Sawa bana? Ndugu yangu ameenda Mbeya tu hapa. Mmeona bala lake. Mmeelewa sijui jinsi alivyopokelewa. Huyo jamaa yenu ameenda kule kapokelewa vipi? Lakini mwisho wa siku ninavyowaambia mziki umeisha na wao wanatafuta vituko vituko vya ajabu ajabu. Jana sijui juzi nimeona hapa Diamond naye tweet sijui yuko single. Sijui mmeelewa sijui.
Ameshakataa, anasema kwamba acheni papara hiyo.
Sasa aliongelea nini? Kwa hiyo amefuta.
Ameshafuta tayari, hii hapa hii.
Kwa nini amefuta? Umeelewa sijui? Eti niko single.
Hii hapa hivi.
Uwezo
Acheni papara, sipo single.
atajua yeye kwa nini alitweet. Na kwa nini ametweet hiyo? Anajiamsha, anajilaza mwenyewe. Anajiamsha, analala mwenyewe usingizi. Sio mbaya. Point ya msingi, Harmonize kaja kuharibu hali ya hewa. Umeelewa sijui? Yeye na Posho Queen ndio mambo, yani mambo ni brr brr. Sawa bana. Mziki wote upo Konde Gang. Sasa hawa wanakuja na drama zao. Sijui mimi niko single. Huyu mwingine anakuambia sasa ndo tunakuja kwenye mada sasa. Mwingine anakuambia mimi mke wangu ndo mchepuko, Esma ndo mke wangu. Hivi nakuja akilini. Kwa hiyo hizi ni drama zao. Sisi tumeshajua hawana pa kutokea.
Drama hizi.
Hizi ni drama zao. Sasa Baba Levo sio kwamba hana akili, hawezi kumkataa mkewe eti amwambie eti Esma sijui nani sijui ndo mke alafu Mama Ruby sijui nani sijui ndo mchepuko. Iko kitu hakipo. Wanataka kutengeneza content fulani hivi. Sasa imeshapepea. Kwa hiyo watu wamemwona mjinga, taila na haijaenda sehemu yoyote. Nani kamsikiliza? Kila mmoja amemwona bogus. Huwezi kuongea vitu vya kijinga kwenye mitandao. Kuna vitu vingine mnamalizana nyumbani. Mimi hapa ninachokiamini mimi hapa, mdukuzi, yani vijana wangu wa kazi wameniambia hivi, Baba Levo ameongea hivi kwa sababu za msingi ili kurudisha upepo, kwa sababu Diamond na nyimbo mpya anataka kutoa. Ndio maana yuko single, Baba Levo atakuwa. Kwa hiyo sasa hivi hapa nyinyi subirini tu. Kila mmoja ataongea lake. Kwa hiyo Baba Levo tunajua mkeo ni nani, mchepuko ni nani. Usituzuge akili. Huu upepo hamwezi kuuchukua kwa staili hiyo. Tafuteni njia ya kutrend. Tafuteni njia ya kutoa nyimbo yenu ili mpate upepo. Tofauti na hapo, Harmonize anawasubiri. Mkitoa ngoma tu tunatoa bakora nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku nilishawaambieni na 2024 Harmonize atakuja kufanya kitu kibaya sana, na 2022 na 2023 wa kwake. Na 2024 hiyo utakuja kuniambia PTV. Harmonize ndo ameanza, na ameanza na Marioo, sio yeye. Yeye akianza nyinyi mnafanyaje? Mnazoa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Baba Levo tunakujua, staili yako tumeshaielewa, njama yako tumeshaijua. Mmeshafeli na kiki yako imeshabuma. Mama Ruby ndo anaamka na wewe, analala na wewe na familia yako anayo wewe. Mchepuko uko kwake. Kwa hiyo kama kuna mke na mchepuko sio tunalifahamu, lakini hawezi kuwa mchepuko ni mke alafu mke akawa mchepuko. Hamna iko kitu duniani. Mtu mwenye akili hawezi kufanya hicho kitu.
Ameongea mwenyewe.
Ndio maana nimekwambia. Sasa kama aliongea kwamba kama angekuwa mwanamke angemzalia Diamond.
Wewe unahangaika nini Baba Levo kuongea kwamba eti mchepuko ndo mke wangu, mke wangu ndo mchepuko? Alishaongea kwamba kama ningekuwa mwanamke ningemzaa Diamond watoto hawa watatu. Sasa leo hii anakuja kuongea kwamba mchepuko ndo mke, alafu mke ndo mchepuko. Nyinyi mna mwanamke yuko sahihi? Ndio maana nawaambia mkimwona yule mtu anaongea, hebu mchunguzeni kwanza akili yake iko sawa. Sawa bana. Huu upepo ni wa mjomba Mchumari. Mfanye msifanye, hamwezi kutrend bado sana. Yaani mpaka mtoe ngoma ambayo itaeleweka Asia na dunia. Lakini ngoma zenu za mtaani hizi bado. Vanny Boy atusamee. Lakini Baba Levo tumesha kushtukia drama zako na mingio mingio yako, njia zako, njingo njingo zako ni yako waribu upepo wa Away na Harmonize na Posho Queen. Harmonize na Posho Queen ndio kwanza picha tunaanza. Yaani bado sana. Kwa hiyo bado yani wao wakiongea afu sasa afu keki zao sasa hivi hazina mpango. Eti mchepuko ndio mke, mke ndio mchepuko. Wewe una akili wewe?
Kwamba mchepuko ndio mke rasmi.
Mke. Amna hata chizi hawezi kufanya kitu duniani. Ila tumeshajua drama zao ziko wapi.
Asma.
You know what I'm saying, my friend?
Mwamba.
Wafanye kazi, waingie studio, watoe ngoma mzuri. Habari za drama zimeshaisha. Hizo drama, mziki mzuri, ala Vitamin Music Konde Gang. Kick Konde Gang sasa hivi. Drama Konde Gang sasa hivi. Michachuo Konde Gang. Wale sasa hivi hawana mipango. Eti niko single, kimya. Mwingine anakuambia mchepuko ndo mwanamke, mke wangu mimi ndo mchepuko. Sasa Baba Levo anatakiwa atulie anavyozungumza. Sasa wadanganye watu umma. Sawa bana. Anatakiwa mwambie bosi wake atoe kazi mzuri ili maisha mengine yaendelee. Hizi drama zao zisha feli.
Amwambie Big aache ngoma.
Amwamshe Bigi alikolala, toa ngoma. Hizi drama zina mipango. Mwenyewe hata akawa na nani, hata mrudishe Zari, aje nani, aje nani. Kikubwa hawaze kuandika tu. Basi akitoa bakula inaeleweka. Ah, mbona safi tunamsupport. Lakini muda huo Harmonize anamset. Yaani hapa hii wewe inavyosumbua, inavyoharibu haribu. Nimeona juzi hapa kwenye ma platform, yaani oya.
Kwenye platform.
Oya. Zote zimevuruga.
Away.
Aya. Zote. Zote. Kwa hiyo bado sana. Na huyo mwingine atasema yuko single, aseme kesho anaoa, huyu aseme mchepuko, aseme mke wake, mpaka watuletee drama, huyu sio babangu, huyu sio kakaangu, sio shangazi yangu. Hiyo watajua wao. Tunachokitaka sisi ni mziki. Sisi mafans kitaa hatutaki drama. Tunataka mziki. Mbona Harmonize anatuletea mziki mzuri? Drama atajua yeye, lakini muda huo ameshatupa kiu yetu. Kwa hiyo vitu vingine akileta vinakuwa chachu. Mnyelewa sijui.
Lakini
Sasa wanatuletea kwanza chachu kabla mziki.
ameongea kwenye media kabisa kwamba mimi Asma,
Kwani mara ya kwanza si aliongea kwenye media kwamba anatamani kumzalia Diamond? Au aliongea chumbani? Aliongea chooni? Aliongea mbele ya hadhara kwenye media. Sawa, na sio mara moja, sio mara mbili. Umenyelewa sijui? Mpaka asema yeye Diamond ndo babake, Diamond ndo mama yake. Na kuna picha hapa katikati mtoni Diamond amemshika hivi Baba Levo kama mtoto mdogo hivi. Uongo? Kwa hiyo sasa njia zao sisi tumeshazijua, lakini mwisho wa siku Posho Queen kaja kukata upepo wote, iko na nyumba Kimbulu. Iko hivyo. Kwa hiyo wakae wasubiri wafanye kazi mzuri.
umeona
Tuone keki yao ikoje na 2024.
keki
Keki ikiwa mbovu, tunaota keki yetu ya dunia. Kuna sentence Malem Mother alikuwa ananiambia, mwanangu, anayekupenda ni huyu mmoja.
anayekupenda
Huyu ni mmoja tu. Lakini wanaokutamani wako zaidi ya 300.
wanakutamani tu. Yaani wanakutamani tu.
Wao watakaopita na wewe tu. You know what I'm saying? Lakini kuna mtu umemwacha nyumbani. Ndio kila kitu. Huyo ndiye anayekupenda wewe. Ukiumwa, kila kitu. Lakini ukija huku town, ukija sehemu zingine, au sio bana? Ding'ano yule. Yale matamanio. Sawa bana?
Ding'ano yule
Kwenda mimi leo nikiingiza chorus tu, verse imeisha hiyo. Umeelewa sijui? Lakini yale matamanio. Sawa, lakini anayekupenda ni huyu mmoja. Mimi siwezi kuisahau sentence ya Madam Martha. Ananiambia mwanangu, kwenye maisha yako anayekupenda ni huyu mmoja, na usikubali kuwa na rafiki kwenye maisha yako. Huyo rafiki mfanye ndugu, lakini usimfanye kuwa rafiki. Mimi sinaga rafiki kwenye maisha yangu. Mimi rafiki namfanya ndugu, familia. Umeelewa? Lakini mambo ya rafiki sitaki. Mimi rafiki ashaondoka na kila kitu ndani, wewe unajua?
rafiki yako.
Kaondoka na kila kitu ndani, kaacha bedi tu. Kaondoka na kila kitu ndani. Kaondoka na kila kitu ndani.
Marafiki hao.
MTV mwanangu nchi 60 huko kaondoka nao. Msabufa System Music kaondoka nao. Unajua mimi nimepataje vile vitu? Nimepambana vipi vile vitu? Mimi nalima korosho kwa mjini, wapi mimi niko mjini hapa nafanyaje?
Mambo ya kuamini.
Nalima korosho nyumbani na ufuta. Ndio langu mimi liko kule. Sasa mpuuzi mmoja anakuja kuniibia mimi. Wewe, wewe nitakutoa bulungutu wewe. He.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.